Damu,
Damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka.
damu ya Yesu, damu hiyo, damu ya Yesu, damu yatiririka,
Damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka.
damu yatiririka, damu ya Kalvari hata sasa yatiririka. Damu ya Bwana, damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari hata sasa yatiririka.
Damu ya
Imba damu ya Yesu, damu yatiririka, oh,
damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka.
oh, hata sasa yatiririka. Imba damu, damu yatiririka.
Damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari,
Bala, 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 bala. We welcome you wherever you are. Damu ya Kalvari hata sasa yatiririka. Imba damu, damu yatiririka.
damu yatiririka,
Oh, damu ya Yesu,
damu yatiririka, damu ya Kalvari,
damu ya Yesu, damu ya Kalvari hata sasa yatiririka.
tiririka,
Imba damu, damu yatiririka.
damu yatiririka,
Oh, damu ya Yesu, damu yatiririka.
yatiririka,
Oh, damu ya Kalvari hata sasa tiririka.
yatiririka.
Baba, tunasema ni asanti jioni njema kwa sababu damu inatiririka. Hata pale Kalvari damu inatiririka, pale msalabani damu inatiririka.
Oh yes. Oh yes.
Hiyo damu ina nguvu na iko na uwezo.
Oh yes.
Tunakutukuza jioni njema.
Oh yes.
Tumekuja mbele zako Baba yetu, we Mungu wetu ambaye anatupenda, we Mungu wetu ambaye anatujali.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Oh yes.
Tunakuja miguuni mwako jioni ya leo.
Oh yes.
Tunaalika Roho Mtakatifu akuje akanene nasi, akuje na akakoe pamoja nasi, kwa maana hakuna mwingine kama wewe.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Bless our viewers tonight, our Father, as they congregate together with us.
Oh yes. Oh yes.
Let thy presence touch them.
Oh yes.
Let the Holy Ghost speak to them.
Oh yes.
May your one which is alive today speak to their lives, O Lord.
Oh yes. Oh yes.
In the mighty name of Jesus Christ.
In Jesus' mighty name.
We declare the kingdom of darkness is defeated.
Oh yes.
Evil spirits are defeated.
Oh yes.
Familiar spirits are defeated.
Oh yes.
Principality and rulers of darkness are defeated.
Oh yes.
Thank you because you are our God. In Jesus' name we pray and believe.
Oh yes. Amen.
Amen. We continue worshiping the Lord and God will bless you. Wewe ni Mungu. Oh,
Haufananishwi na kitu kingine.
wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu, pasua mawimbi, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi
Pasua haufananishwi na kitu kingine. Fananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya.
ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unatoa
Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa.
wanadamu hawezi,
Haufananishwi na kitu kingine.
haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine.
Haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu upasua bahari, twasema haufananishwi na kitu kingine.
Haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine.
Twasema haufananishwi na kitu. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa.
Haufananishwi
Fananishwi Hafananishwi, hafananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, utuliza, utuliza mawimbi, hafananishwi, hafananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, utuliza, utuliza mawimbi, hafananishwi, hafananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Hafananishwi na kitu kingine. Jehova, hafananishwi na kitu kingine. Oh, unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Oh, hafananishwi na kitu kingine. Oh, Jehova, hafananishwi na kitu kingine. Mwokozi, hafananishwi kitu kingine.
Na kitu kingine.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, upasua, upasua bahari nasema hafananishwi na kitu kingine. Oh, twasema hafananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Hafananishwi na kitu kingine. Baba yangu, hafananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Oh, hafananishwi na kitu. Oh, Jehova, hafananishwi na kitu kingine. Oh, twasema hafananishwi na kitu kingine. Mwambie Bwana jioni ya leo hafananishwi na kitu kingine. Haya ni Mungu ambaye anapasua bahari, hafananishwi na kitu kingine. Roma riba raba raba zeke shendelelele, ameshika msingi wa dunia. Yeye hafananishwi na kitu kingine, ameshika mambo yote. Yeye hafananishwi na kitu kingine, anatenda mambo ya ajabu. Yeye hafananishwi na kitu kingine. Anainua wengine, wale wanyonge anawainua kutoka kwa mavumbi, anawakalisha kwenye kiti ambacho ni cha enzi. Yeye anatoa wenye mamlaka, anawashukisha, wanakula nyasi kama ng'ombe. Yeye ni mwenye nguvu. Rama shinda laba, mkono wake ukishika Nebukadneza unashusha chini na anasahaulika, anatoka na anaenda kuishi msituni. Mkono wake ni mwenye nguvu. Ukikumbuka Hana unamuinua. Mkono wake ni mwenye nguvu. Ukikumbuka Joseph unamtoa kwenye selo na unamleta kutoka kwenye jela. His heart is mighty. When he remembered Joseph, he turned his page. His heart is mighty. When he remembered the Israelites, he remembered them and he went for them. Akawaendea kwa mkono mwenye nguvu. Yeye ni Mungu ambaye anapasua bahari. Akikumbuka yeyote amekumbukwa, akiinua rimarabarabara Remerebelebelebelebelebelele sandalalala. Bila mala mala bare bele bere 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 bere. Ziko lo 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 lo. Worship him, glorify him. He's our Father and our Lord. Rimo ba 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 skala le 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 le. Reme rebe le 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 le. Rama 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 rama. Just worship the Lord. Glorify the Lord. He's a mighty God. He's a glorious God. He's worthy this morning. We worship you. Oh, thank you, Lord. Thank you, our Father. Oh, Ramala bala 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 bala. Oh, we give glory. We give you glory and the honor. We glory.
Give you glory, we give you glory and the honor.
We give you glory. Oh, we give you glory, Abba Father. We give you glory and the honor.
We give you glory, we give you glory and the honor.
Glory. We give you glory and the honor. Oh, we give you glory, King of Kings. We give you glory and the honor. We give Laba, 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 shikelelelelelele.
We give you glory,
We give you glory.
we give you glory and the honor.
Oh, now we give you glory, Lord of our Lord. We give you glory, the honor. We give glory, we give you glory.
Give you glory, we give you glory and the honor.
Oh, we give you glory, Abba Father. We give you glory and the honor.
We give you glory, we give you glory and the honor.
Glory, we give you glory and the honor. Oh, we give you glory. We give you glory and the honor.
We give you glory, we give you glory and the honor.
Glory, give you glory and the honor. Now we give you glory. We give you glory and the honor. We glory.
We give you glory,
We give you glory and the honor. Now we give you glory. We give you glory and the honor. We give glory. We give you glory and the honor. Now we give you glory, Abba Father. We give you glory and the honor. We glory.
give you
We give you glory and the honor.
we and the honor.
Now we give you glory. We give you glory and the honor. We give
Give you glory
glory. We give you glory.
and the honor.
Baba, tunasema ni asante kwa maana tunakupa utukufu, heshima, tunakupa mamlaka jioni njema, kwa maana hakuna Mungu kama wewe. Wewe unatosha katika maisha yetu. Wewe unafaa katika maisha yetu. Hatuna mwingine wa kulingana na wewe.
Oh yes.
Ni asante kwa vile unatupenda.
Oh yes.
Ni asante kwa kutuleta mpaka siku ya leo.
Oh yes.
Ni asante kwa kutuwezesha Baba yetu na Mungu wetu.
Oh yes.
We glorify you, our Father and our Lord. Thank you, Jesus.
Oh yes.
In Jesus' name we pray and believe.
Amen.
Amen, amen. Please. Oh, ni huyu anaanza. So welcome to presentation. Who is starting? Sawa, you have a song. So they have a song that they want to present, and God will bless you. We welcome you on our online service. May God bless you. Share to others, and God will bless you. Amen. Shower. Hey. Sawa.
1, 2, 1.
So we have a presentation. Welcome. Wherever you are watching from, and God will bless you.
Hallelujah.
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 Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Bwana. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Thank you,
Jesus.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Eh? Yes, wacha Beni aseme kitu as we said the next song, and God will bless you. Amen.
Amen.
Praise God again.
Amen.
My name is Benny Johnson. I'm born again and Jesus is my Savior. Praise God. Today we're gonna read in the book of Isaiah chapter 26, verse 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6, and 7. It says, "A day is coming, a day is coming when the people will sing This song in the land of Judah. Our city is strong. God himself defends its wall. Open the city gates and let the faithful nations enter. The nation whose people do what is right. You Lord, give us perfect peace.
Perfect peace.
Perfect peace to those who keep their purpose firm and put their trust in you. Trust in the Lord forever. He will always protect us. He has humbled those who were proud. He destroyed the strong city they lived in and sent its wall crashing into the dust. Verse 6. Those who were oppressed walk over it now and trample it under the feet. Verse 7. Lord, you make the path smooth for good people. The Lord they travel is level. Praise God. Praise God again. This is about God with his people. Praise God. Praise God again.
Amen.
God, He can protect us in this COVID-19 season. Praise God. Praise God again.
Amen.
God, He can protect us in this COVID-19 season. Praise God. Praise God again. He will set the walls of COVID-19 to fall down. Praise God. Praise God again. God will make us a smooth way to get out us in this COVID-19 season. Praise God. Praise God again.
Amen.
When we are in the road, God is with us. Praise God. Praise God again.
Amen.
When we are in the way to another city, God is with us. Praise God. Praise God again. It is like the Israelites when they had exited Egypt. Praise God.
Amen.
Praise God again. God, He was with them when they are walking to the promised land. Praise God.
Amen.
Praise God again. God, He was with them when they were walking to the promised land. Praise God. Praise God again.
Amen.
God had protected them. He had kept them from being destroyed by the Egyptians. He had given them food, and he had give them water. Praise God. Praise God again. But when Moses died, Joshua, he had led Israelites to the promised land. Praise God.
Amen.
Praise God again. Right now there is a Joshua who is leading us to the promised land. Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
There is someone who will lead us to the promised land. Praise God. Praise God again.
Amen.
And God will be with us. Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
He cannot let his people be attacked with COVID-19. Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
He will walk with us. Praise God.
Amen.
Praise God again. When we are thirsty, He will give us water. When we are hungry, He will give us food. Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
It is like how Elijah, he was treated by the ravens.
Yes.
Praise God. Praise God again.
Amen.
He had been brought bread and meat and something to drink. Praise God.
Amen.
Praise God again. Even when Elijah was at the window of the widow of Zarephath. Praise God. Praise God again.
Amen.
When Elijah had just stepped in that house, praise God, there was oil and flour. Praise God. Praise God.
Amen.
Amen.
The widow of Zarephath, he was amazed. Praise God. Every morning he was seeing food. He was seeing everything to eat. Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
When When they were waking up, they had seen food and oil. Praise God. They had seen flour. Praise God. Praise God again.
Amen.
When Elijah had gone into the house of the widow of Zarephath, praise God, praise God again. The widow had said that this is the last day to us to eat this meal. This is the last meal, and then we'll die. Praise God. Praise God again.
Amen.
And in the other morning,
there was enough.
There was enough food from them to eat. Praise God. Praise God again. There was enough water to drink. Praise God. Praise God again.
Amen.
So God is with us. Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
God is with us. Praise God.
Amen.
He will send us to a place that have food. Praise God. Praise God again.
Amen.
He will give us food, shelter, clothing, water, everything that we need. Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
God will protect us from our enemies. Praise God. Praise God again. God will protect us from our enemies. Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen. God bless
Right now we are in this season of COVID-19. Praise God. Praise God again. But the Lord is making a smooth way.
Okay.
A smooth road to get us to the promised land. So our lesson today, it was that God, He will be with us. Thank you.
Amen. Songa songa pale. Yako ni gani? Sawa. Ngoja.
I will never let you go. I will never let you go. I will never let you.
Ngoja kidogo. Sawa. Oh. I'll never let you go. I'll never let you go. I will never let you go until you bless me. Bless me, Lord. Bless me, Lord. Bless me, Lord. Bless me, Lord. Never let you go. I never let you go. I never let you go until you bless me. Bless me, Lord. Bless me, Lord. Bless me, Lord. Bless me, Lord. Never let you go. I'll never let you go. I'll never let you go till you bless me. Bless me, Lord. Bless me, Lord. Bless me, Lord. Bless me, Lord. Thank you. God bless you.
You finish the other one on Sunday and God will bless you. They are saying that you never let God go until he bless us. Hatutaacha Mungu mpaka atubariki. Bwana asifiwe sana. So ni wakati mwema, chukua mic nyingine pale chini, ambao Mungu amekuja na ametuwezesha. We are happy because of what God is doing in our lives. Is another Thursday that we hear the word of God. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Amenilinda na amenihifadhi. Naendelea na safari yangu ya mbinguni. So I welcome you all who are watching online in this tough time and in this time of pandemic, the time of things which are very tough. But we thank God because He's together with us and He will number us. Even if it is a tough time, we know that there is God in heaven ambaye ako pamoja nasi in the mighty name of Jesus Christ. So I just want to share the word in the First Kings 17. Beni ameguzia hiyo neno. I just want to share few points. When heaven is shut, what will you do? Wakati mbingu imefungika, First Kings 17. First Kings 17. When the heaven is shut, what will you do? Verse number 1 and 2. First Kings 17. Verse.
A prophet named Elijah from Tishbe in Gilead I said to King Ahab, "In the name of the Lord, the living God of Israel, whom I serve, I tell you that there will be no dew or rain for the next 2 or 3 years until I say so."
Hallelujah.
Amen.
Elijah akamwambia Ahab mfalme wa Israeli ambaye ni mfalme wa Samaria at that time, akamwambia kulingana na vile Mungu amesema, yule ambaye anaishi milele, hakutakuwa na umande, there will be no dew and there will be no rain for the season of 3 years until I say again. Hakutakuwa na mvua na hakutakuwa na umande. There will be no water from above. Hakutakuwa na kitu kinatoka juu. Hata kama dunia iko, hakutakuwa na usaidizi kutoka mbinguni. So that was a prophecy of Elijah for 3 years. There will be no rain and there will be no dew. Ninataka kushare na wewe siku ya leo. What will you do in your life when there's something which God decree or something which happens? Kitu ikitokea katika maisha yako wewe mwenyewe, what will you do? Elijah akamwambia Ahab, "I don't care what you do, but for a season of 3 years and for a season of 3 years in this land, there will be no dew and there will be no rain." Kwa muda wa miaka 3 katika nchi hii hakutakuwa na mvua na hakutakuwa na maji. Hiyo ndio neno ambalo lilimfikia wana wa Israeli wote. It's like this season of corona, when we are all of us in the world, we are inside a pandemic. So right now, it's the second year that we are in pandemic. Saa hii ni mwaka wa pili ambao tuko ndani ya janga, and we don't know for how long. We don't know whether it is 3 years. We don't know whether it is 5 years. We don't know how many years it will take. Lakini Mungu alinena na Samaria, akamwambia mfalme wake, "For you it will be 3 years." Sometimes God work with definite time. Sometimes we don't know what will happen. Lakini there is a way out. Bwana asifiwe. When heaven is shut, what will you do? Verse number 2 inasema nini? Neno la Bwana likamjia Elijah kusema.
Then the Lord said to Elijah, "Leave this place and go east and hide yourself near the brook of Of Cherith, east of the Jordan."
Cherith. There was a word for Elijah. Verse number 2, neno likamjia Elijah. Hata kama kuna shida na hata kama kuna njaa Na hata kama kuna kiangazi, niko na neno lako Elijah. May God have your word today in the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Hata kama watu wote, number one, wakati mbingu imefungika, I want to tell you, number one, is a season of your word. Ni wakati wa neno lako. Is a season when God speak a word. Akamwambia Elijah, hata kama umenena maneno yale mengine, I have a word for you. Hallelujah. May God have a word for your family in the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
May God have a word for your children In the mighty name of Jesus Christ.
Amen. Amen.
May God have a word for your business In the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Akamwambia Elijah, I have a word for you. Niko na neno lako wewe. Hata kama kuna kiangazi, I have your word. I want to tell you today, there is a word for you from God. Hallelujah. May there be a word for my life. May there be a word for my family.
Amen.
May there be a word for us at the church of the Lord. What is God saying in this season of pandemic? Akamwambia Elijah, I will not leave you. I will not let you to go with the word. Kuna neno la Ahab na kuna neno la Elijah. Bwana asifiwe.
Amen.
The word of Elijah from God is different from the word of Elijah to Ahab. Neno lile Ahab aliambiwa, aliambiwa juu ya kiangazi. Lakini neno ambayo Elijah aliambiwa na Mungu lilikuwa neno la kumdumisha. It was the word of survival because the heaven will be shut. It was a word of survival. Mungu siku ya leo ako na ujumbe mara mbili. Kuna ujumbe wa Ahab na uzao wake. Kuna ujumbe wa wale watu ambao wanapenda dunia na wanakaa kwa dunia, wanaona kama ni yao. There is a word from you. There will be no dew and there will be no rain. But I want to tell the church and the people of God, there is a word from God. Hallelujah.
Amen.
Kuna maneno mawili. Neno la Ahab wakati huu wa pandemic. Oh, there is a word of Ahab and there is a word from God which is sent to Ahab, but there is another word which is sent by God to Elijah. Is a different word. May God give you a different word this season in the mighty name of Jesus Christ. Maneno ya Ahab sio maneno ya Israeli. Maneno ya Israeli ni tofauti na maneno ambaye Elijah alimwambia mtumishi wake ambaye aliambiwa na Mungu. So number one, there is a word for you. Number two, akaambiwa move, verse 3. Akaambiwa ni wakati wako wa kuondoka na uende kule Cherith karibu na Jordan. Bwana asifiwe.
Amen.
Number two, in the season of pandemic, there is a place for you.
Yeah.
Receive it in the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
There is a place for you. Sio tu neno, there is a word that will move you in the season of pandemic. Katikati ya janga na mambo yale magumu, kuna neno. Verse 3 inasema nini? Akaambiwa nini?
Leave this place and go east and hide yourself near the brook of Cherith east of the Jordan.
We ondoka hapa na uende ukajifiche. That was the word of God. Leave this place. Hallelujah.
Amen.
I will treat you differently because you are my servant. Leave this place. Go to another place. It's a season of displacement. Ni wakati wa kubadilishwa. Akaambiwa ondoka hapa na geuka, kuna mahali nimekutengenezea, kuna mahali nimekuandalia. Hey, hallelujah.
Amen.
In this season of corona, there is a place for your family. May you find that place in Jesus' mighty name.
Amen.
In this season of corona, there is a place for your children. May you find that place in the mighty name of Jesus Christ. In this season of corona, there is a place for your life. There is a place for you. Akaambiwa kuna mahali nataka uondoke, uende, hata kama kuna janga, there is a place for you. May God give you a place in the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
May God give your family a place in the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
We don't know how you survive.
But there is a place. And I thank the blood of Jesus Christ because it's the place where we are right now. By that name and by that blood, we are secure from this pandemic. Kupitia kwa hiyo neno na kupitia kwa damu ya mwanakondoo ambayo iko na nguvu na uwezo, akaambia Elijah, ondoka sasa, hata kama kutakuwa na shida, there is a place for you. May God take you to your place in the mighty name of Jesus Christ.
Oh, yes. In Jesus' mighty name.
Hallelujah.
Amen.
Verse number 4. Kaambiwa there is a place karibu na Kerithi. May God take you to your Cherith in the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
That's a place of survival. That's a place of surviving. Hallelujah. Verse number 4.
Amen. It says, the brook will supply you with water to drink, and I have commanded ravens to bring you food there.
Hallelujah.
Amen.
Ukienda Kerith, the brook, hiyo kamto ambayo iko, it will give you water. So number 3, kuna natural survival means. Kuna mambo ya kawaida ya kiungu ambayo imefichwa for the survival of saints.
Amen.
Akaambiwa hiyo mto iko na maji yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
That's a natural way. Alikuwa anaambiwa enda karibu na huo mto ndio uwe unakunywesha. May God give you a river now in the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
May God give you a brook in this season of pandemic in the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Akaambiwa there is a brook for you. In Cherith there is a place for you. Hallelujah.
Amen.
Mungu hatuambii we move to nowhere. Mungu haambii watu wake waende mahali ambapo hakuna kitu. He told him, akamwambia go to Cherith. There is a brook there. When God tells you to move, there is a resource for you. When God tells you to move, there is a blessing for you. When God tells you to move, there is a survival for you. When God tells you to move, there is a breakthrough for you.
Oh yeah. Oh yeah.
Akamwambia enda Cherith, hapo kuna maji ambayo itakuja na ambayo utakunywa. Bwana asifiwe. So number 4, when the heaven is shut, there is a natural way that God supply. Number 3, hallelujah.
Amen.
Ikiwa mbingu itafungika, kuna njia ya kiungu ambayo ni ya kawaida ambayo Mungu anaunganisha watu wake nayo. May you be connected to your natural brook. May you be connected to your natural source in the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Akaambiwa, I'm taking you to a natural source. You don't need to go anywhere. Hauhitaji kutafuta maji. Hauhitaji kutafuta chochote. I'm taking you there in the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
When you move, you find something which is good for you and for your life. Akaambiwa, enda kule and I will give you something. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kuna kitu, verse number 6. Number 3 tunasema there is a natural way ya kutoka. Verse number 6.
He drank water from the brook, and ravens brought him bread and meat every morning and evening.
Hallelujah.
Amen.
Akakunywa maji kutoka kwa kisima, lakini kunguru akamletea nyama na mkate kila asubuhi na kila jioni. Hallelujah.
Amen.
Maji alikuwa anakunywa kutoka the natural source, but the bread was coming from a supernatural source. Ilikuwa inatoka na njia ambayo ni ya kiungu. Ilikuwa inatoka na njia ambayo sio ya kawaida. I don't know where he was getting the meat. I don't know where he was getting the bread. But he was so faithful. Alikuwa mwaminifu. Hata watu wengine hawakuli vile alikuwa anakula. Elijah alikuwa anakula mkate na nyama asubuhi, na mkate na nyama alikuwa anakula jioni. Lunch alikuwa anajipanga. Bwana asifiwe.
Amen.
But this raven was so faithful. Every morning and every evening it was coming. I want to tell you, kuna njia ambayo Mungu anatumia ambayo hiyo hata kukiwa na roadblock, raven walikuwa anakuja.
Hata kukiwa na lockdown, hawa walikuwa wana fly. They could fly over the roadblock. They could fly over the lockdown. They could go even to those zoned places. Bwana asifiwe. Kunguru hata akipata polisi alikuwa anavuka na alikuwa anapaa juu. I want to tell you the supernatural way ambayo Mungu atakupatia, hakuna kizuizi. Nothing can prevent the raven from coming to your life. The supernatural life that God is giving us, the provision. Oh, hallelujah. Ya kwanza aliishi na maji ya pale chini, lakini ya pili aliishi na kunguru ambaye ni supernatural power. May God make you to live by the supernatural power in the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
That was supernatural power every morning and every evening, and it was faithful. May God command your raven today in the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
In this season, when the heaven is shut, wakati mbingu imefungwa, na wakati hakuna mvua, na wakati hakuna umande, wakati hakuna lolote kutoka mbinguni, nataka nikuambie kuna kunguru ambao wanazurura na ambao wameachiliwa. May your raven rocket you in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Elijah akakuwa na wao ambao walikuwa wanakuja kila asubuhi na kila jioni na hawakukosa, because our God is faithful. May God give you a faithful raven in the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
So in this season, there is a supernatural way in the mighty name of Jesus Christ. Verse 7 inasema, tusome verse 7, nataka uende verse 14. Wakati the brook ilipata kukauka, akaambiwa aende Zarephath now. God is a God on the move. Mungu anakaa akibadilisha watu kila wakati, na Mungu anakaa akibadilisha mbinu. He does not work any way that we can say. There is no specific way. Wakati alikaa pale, brook ikakauka, akaambiwa now is the time to go to Zarephath. There is a widow there. I have commanded a widow. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I have commanded a widow. Verse 7 inasema, ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakauka kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. Mjane wa Sarefati akatumwa kwa mjane, in the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Saa zingine kunguru wanaweza kosa kukudumisha kila mpaka mwisho. God keep moving us from one place to another and from one issue. Hata kama ilikuwa supernatural, wakuguru walikuwa wameagizwa, kuna kitu kingine. Verse number 14. Kwa maana kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Verse 14.
14. For this is what the Lord, the God of Israel, says. The bowl will not run out of flour, or the jar run out of oil before the day that I, the Lord, send rain.
From Mpaka wakati nitatuma mvua. There is something else. This is higher than living. Hii njia iko juu ya kunguru. Kunguru alikuwa analeta mkate na alikuwa analeta nyama, na ni kule chini Kerith. Bwana asifiwe.
Amen.
But a Zarephath is a miracle now. Bwana asifiwe.
Amen.
So number 5, mbingu ikifungika tunaishi kwa muujiza. Pokea muujiza wako katika jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
When heaven is shut, we live by miracles. Akaambiwa, your flour will not waste and your oil will not dry in Jesus' mighty name.
Amen.
Kwa sababu ni season ya kukumbukwa na Mungu na ni season ya miujiza.
Njia ile ya kukaa wakati mbingu imefungika, we live by miracles. Akaambiwa nini? Akaambiwa unga hautakosa. Hallelujah.
Amen.
Na hautanunua, hautatafuta mahindi, hautatafuta, hautanunua. What will happen? God will multiply the little you have by supernatural power. He will stretch it. God has a supernatural power to stretch whatever you have in the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Akaambiwa God will stretch the oil. Mungu ataivuruta ifike mpaka siku ile ya mvua. May God give you a miracle survival in the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
There is a miracle to survive in the mighty name of Jesus Christ. Elijah akaambiwa, now go to level 3. Enda kwa level ya tatu. Level ya kwanza ilikuwa kunywa maji. Level ya pili ilikuwa kuletewa na kunguru, to be fed by raven. But I want to take you to level 3, which is the level of miracle in the mighty name of Jesus Christ. In this season of pandemic, you may be in a brook, you may be in the level of raven, but I want to tell you there is a higher level. That is the level of miracle. Receive it in the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Kuna level ambayo ni kubwa na ambayo ni kuu na ni ile level ya kuingia kwa muujiza. Akaambiwa unga wako hautaisha na mafuta yako haitaisha mpaka wakati mvua itakuja. May the Lord trace you today with a miracle working power in the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
In the season of pandemic, may he sustain you miraculously mpaka wakati pandemic itaisha, mpaka wakati lockdown inaisha. May God sustain you miraculously in the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
What am I saying? There is a miracle power in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo siku ya leo tunaweza ishi wakati mbingu imefungika. Number 1, tunaweza ishi kulingana na neno. Number 2, tunaweza ishi kulingana na mahali Mungu atatupeleka na maagizo yake. And number 3, tunaweza ishi by the natural way. That is the water that we shall be drinking in the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
We can plant and we can harvest. Hiyo ni njia ambayo ni ya kawaida. Lakini there is another higher way. There is the raven. Kuna kunguru, the unexpected. Bwana asifiwe.
Amen.
Wanyama ambao aliwatumia siku hiyo walikuwa waaminifu hata kama wao wenyewe sio waaminifu. Even if themselves they are not like that, God had changed them. Hallelujah. This represents the people that God will change to be a blessing to you in the mighty name of Jesus Christ. Kunguru, the raven was a blessing to Elijah. Although the bird itself is a haiko friendly hivyo, na inajipenda na inapenda nyama na inapenda mikate, lakini kwa agizo la Mungu akaiagiza, wakati huo haikujipenda na wakati huo haikupotea, in the mighty name of Jesus Christ. So may the raven trace you in the mighty name of Jesus Christ. The raven represent a supernatural way that God will feed you, that God will keep you in a supernatural way in the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Na wakati kiangazi iliendelea na kukawa na kiangazi kubwa, what happened? Akamwambia, kuja sasa, ondoka sasa, enda Sarepta, kwa maana I want you to live by miracle. And the Bible says mpaka wakati mvua ilinyesha aliishi kwa huyo mjane. May God give you a miracle hand today in the mighty name of Jesus Christ. Na ikafanyika siku ile alikuwa kule, mtoto kijana wa yule mama akagonjeka na akakufa. The Bible says wakati alikufa, yule mama akaenda kwa Elijah akilia, akamwambia, ni nini hii uliniletea? My son is dead. Na kuna kitu alifanya, akamwambia, leta mtoto wangu, akamuombea, na the Bible says he came back to life. This is a miracle power. Still the miracle power is there. Hata wakati utashikwa na mambo mabaya, hata wakati magonjwa itakuja, Hata wakati shida itakuja, utashikwa na mambo mabaya, na wakati shida itaingia, I want to tell you, the miracle will sustain you. Receive healing in the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Mtoto alikufa na akafufuliwa kwa sababu ulikuwa wakati wa muujiza in the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Wakati mbingu imefungika, wakati dunia imefungika, wakati nchi imefungwa, there is a supernatural way and there is a word of God which will help you in the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
We'd like to worship the Lord so that we cross. Worship with us this evening. Open your heart to God. Open your life to God. And He will bless you tonight in the mighty name of Jesus Christ. You are God from beginning to the end. There is no place for argument. Oh, you are God.
All by yourself.
You are God.
You are God.
From beginning to the end. There is no place for argument. You are God all by yourself. Oh, you are God. You are God. From beginning the end.
to
There is no place for argument. You are God all by yourself. You are God. You are God. From beginning to the end. There is no place for argument. You are God all by Yes, you are the Lord Most High.
yourself.
Yes, you are the Lord Most High. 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 Yes, you are the Lord Most
High.
Mwambie ni Mungu mkubwa jioni ya leo. Hata kama mbingu imefungika, ako na nguvu na uwezo. Kuna mamlaka, kuna kunguru, kuna muujiza, kuna njia zake, the supernatural way to feed you and to sustain you, to bring healing in your life. Rima raba raba raba. There is a blessing. There is a blessing. There is a supernatural way. Rika rama raba baba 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 baba. Rimolobo beskente. Kindo bolobo raba rimama. Zekelele santolo. Rima rama raba baba. Lord, we need you.
In this season when the heaven is shut, we need you, our Father. Send heaven in our lives. Send natural ways in our lives. Open the miracles, sign and wonders. Rima raba raba ba. Remelebe rebeska. We are waiting for you, Lord. We are hoping in you, Jehovah. You alone. We pray for miracles to sustain us in the season of pandemic. Rama raba raba ba. Rendelelelele. Zikashimana manama. Zemerebelebelebelebe. Zikarabaraba. Mwambie akukumbuke. Mwambie akumbuke jamii yako. Ramarabarabababababaza. Rimorobarabarababa. Zendelelele spandalalala. Rimarabarabarabababababa. Oh yes, Lord. Most High. Yes, you are the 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 Lord. Most High. Tunasema ya kuwa wewe ni Mungu ambaye ni mkubwa.
Oh yes.
Wewe ni Mungu ambaye anaweza.
Oh yes.
Wakati huu.